Taarifa za NTV Weekend.
Naam, na katika makala yetu spesheli bunge la bunduki, pamekuwepo na visa zaidi ya 12 vinavyohusisha matumizi ya bunduki mikononi mwa raia wenye hati za umiliki wa silaha hizo.
Mtazamaji, wengine wao wamekuwa ni wabunge na wamehusishwa na matumizi mabaya ya bunduki.
Hii leo tumefanya mahojiano na wataalamu wawili wa masuala ya bunduki kutaka kuelewa ni sheria zipi zinaelekeza matumizi ya bunduki za raia.
Pia leo tunafuata majibu ama tunatafuta majibu iwapo taifa lipo katika hatari ya kuzama kwenye lindi la uhalifu na bunduki zinazotumika kiholela.
Brian Obuya anaarifu.
Ilikuwa ni Ijumaa wiki mbili zilizopita ghasia ilipotokea katika eneo la Thika. Ghasia hiyo ikitokana na umiliki wa soko, wabunge wane wakiwa upande mmoja na wafuasi wao, huku mwakilishi wadi Peter Mburu akiwa na wafuasi wake upande mwingine. Vikundi hivyo viwili vikipigania kuasisi ujenzi wa soko hilo. Ghasia ikiendelea, jamaa anaonekana akifyatua risasi kiholela, risasi kadhaa. Jamaa huyo akasemekana kuwa mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe. Baada ya machafuko kutulia, mtu mmoja alikuwa ameuawa kwa risasi. Inaaminika kuwa alipigwa na kuuawa na mbunge huyo Gabriel Kagombe. Ijumaa Juni tarehe 7, mbunge Gabriel Kagombe akakana mashtaka ya mauaji na kuachiliwa kwa dhamana.
I trust that the judicial process is going to take place and everyone is going to get justice, as that is the work of the courts to ensure that they deliver justice to everybody.
Kisa cha Kagombe na visa vingine vingi tu vinanifanya nitake kujua kwani kunani katika kumiliki bunduki? Nikazungumza na jamaa wawili wenye ujuzi mkubwa katika umiliki wa silaha kwa raia. Engineer Sami Onyango ni mkufunzi mashuhuri wa shabaha na matumizi ya bunduki. Bwana George Musamali ni mchanganuzi wa masuala ya usalama na aliwahi kuwa mkufunzi wa kutumia silaha. Mbona eti wabunge haswa wa kiume wenye bunduki wanakuwa ni wenye kupiga risasi ovyo ovyo, kuwajeruhi raia na wakati mwingine kudaiwa kuua? Je, taifa lipo katika wasiwasi ya kuingia katika janga la bunduki?
We are already in that crisis, and the most unfortunate bit is that gun violence that we are witnessing currently is not from the bandits, it's not from the criminal. It's emanating from people who have been licensed to handle firearms. And this brings into question the merit of issuing these licenses to these people and the demerits of not issuing. And basically, if you look, we have the Firearm Licensing Board that has the responsibility of vetting all firearms applicants and doing the threat and risk analysis on these persons before going ahead and either denying the license or giving the go-ahead for the person to purchase a firearm. And basically, if I look very closely, this process has been abused.
You've rightly put it, it's a private firearm. It is privately for yourself. Now that firearm is for that purpose. It is not for you to become a police officer. It is not for you to drive out in the middle of the night seeking to see where there could be trouble so that you can use your firearm.
But the problem in Kenya right now is that we've made a firearm a symbol of status. Just like when you have small money, you decide to buy a V8, people now with V8s will want to have firearms. And that is why you'll find that so many people with little money will get corrupt the system and then get issued with a firearm. And this is now where misuse comes in.
Na sio mbunge Kagombe peke yake ambaye sasa anakumbwa na mashtaka ya mauaji. Januari mwaka 2020, mbunge wa Embakasi Babu Owino alikamatwa na kushtakiwa na jaribio la mauaji ya mwanasanturi Felix Orinda. Baadaye mashtaka hayo yakaondolewa na akasalia kushtakiwa na kosa la matumizi mabaya ya bunduki, makosa ambayo kwa usaidizi wa polisi na upande wa mashtaka waliofanya uchunguzi duni yakaondolewa na kumweka mbunge huyo huru.
Siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Brian Olunga aliyekuwa ni mlinzi wa mwaniaji Brian Khaemba kwenye eneo bunge la Kimilili alipigwa risasi na kuuawa ndani ya gari na mwanasiasa huyo katika kituo cha Chebuhwabi. Aliyempiga risasi hiyo na kumuua Olunga alikuwa nje ya gari hilo. Baadaye polisi walimkamata na kumshtaki mbunge Didmus Barasa kwa mauaji ya Olunga. Wakafanya uchunguzi na kutamatisha kwamba mbunge huyo alikuwa ni mwenye kupiga risasi hiyo. Ila Didmus Barasa akaponyoka kesi hiyo mwaka jana, tena kwa sababu ODPP na polisi walifanya uchunguzi butu. Mkaguzi wa silaha DCI akasema kuwa bunduki iliyomuua Olunga haikuwa ya mbunge Barasa.
Hao watu hata nikasema hii watu wapigwe marisasi, kwa nini hawezi kupigwa? Mimi nitapiga mtu risasi.
Julai mwaka jana, mbunge wa Nakuru mjini Samuel Arama alitishia kuwapiga risasi waandamanaji huko Nakuru, eneo la Shabab. Mbunge alisema kuwa alikuwa akilinda mali ya umma. Hata hivyo, matumizi ya silaha hiyo yakazua mjadala mkali kuhusu usalama wa watu wasio wahalifu mikononi mwa wamiliki wa bunduki. Kwa wakati mmoja, seneta mteule Ben Njoroge kidogo tu hivi amfyatulie risasi mkurugenzi mkuu wa Vivo, wakati huo akiwa ni Polycarp Igathe.
Let me ask you a question.
You know, I'm going to leave you here.
The defendant.
Siku ilikuwa ni Februari tarehe 7 mwaka 2017. Igathe na wafanyikazi wake walikuwa wamefika kuchukua hatamu za uongozi wa kituo cha mafuta ambacho walidai umiliki. Na Mei mwaka 2022, mwanawe mbunge mteule David Sankok alidaiwa kujipiga risasi kimakosa na kufa akitumia bastola ya babake. Uchunguzi ukaonyesha kuwa mtoto huyo wa miaka 15 alijipiga risasi kwa kutumia aina tofauti ya bunduki almaarufu shotgun. Visa hivi vya bunduki vinazua maswali kadhaa, miongoni mwake ni swali la je, wamiliki wa bunduki za kibinafsi wanapaswa kuzitumia wapi? Je, ilikuwa ni sawa kwa bunduki ya Sankok kuwa na risasi wakati ipo kabatini? Je, Seneta Ben Njoroge alifyatua risasi vipi bila kukusudia? Na je, nafasi ya DCI na mkaguzi mkuu wa silaha yaani ballistics expert ni ipi katika kuharibu kesi ama kuipa uzito? Niliwauliza Musamali na Onyango.
Of late, we've seen several MPs being left off the hook, saying that this firearm did not fire that round. So the ballistic examination is a key component when it comes to investigating gun violence, because we have to prove beyond reasonable doubt that this is the firearm that shot that round. And if we don't get it right there, then automatically we are heading for an acquittal in court. So we must link this together, the ballistic examination and the criminal investigation aspect of this.
Every time a bullet travels through a particular barrel, it creates a significant distinctive signature, another one. So every barrel has a signature of its own. So if the police are able to recover the bullet that managed to cause the damage on the person, then they can be able to come trace it back to a particular firearm.
People licensed to carry firearms are not being accountable to the board. They're not being accountable to the police. Because of what? Political alienations.
So remember, the first rule tells you it must be treated as loaded at all times. The second rule tells you don't point at anything you don't intend to destroy. The third rule tells you don't put your finger on this trigger. Make sure the trigger guard is as clear as you can see it. Don't even put it somewhere here. As clear as you can see it at all times until you're sure of your target and what you need to engage. Until you're sure. Not assuming, until you're sure. The fourth rule tells you that you must know your target. Be sure of it, what is in front of it, and what is beyond it. So the four cardinal rules, if followed, you'll never come to a case where you hear there was an accidental discharge. There can never be accidental discharge.
Na kabla sijasahau, shughuli za bunge ziliwahi kutatizika wakati mmoja baada ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali kuingia bungeni na bunduki yake. Katika kujitetea, mbunge huyo akasema Alisahau tu.
I'm not aware that a member of parliament is allowed to walk inside here with a gun.
We are all human beings, and sometimes we end up forgetting doing something.
Maelezo ya mbunge Ali yakadhihirisha kuwa bunge letu huenda halina usalama wa kutosha, kwani itakuwaje mtu kupita kwenye vizuizi vyote na vidude vya kugundua vyuma bila kutambulika kuwa na bunduki? Tukirejelea mauaji ya Thika, mshukiwa Gabriel Gathuka Kagombe ameachiliwa kwa dhamana. Amepinga kumuua Nduati kwa bunduki yake na sasa ana kibarua cha kuhakikisha kuwa mkaguzi wa silaha katika uchunguzi wake aeleze mahakama kuwa sio bunduki ya mbunge huyo iliyotumika kumuua Nduati. Kesi hiyo inafuatiliwa kwa ukaribu sana. Ryan Obuya, NTV.